Ndugu zangu, habari za leo. Mimi kwa majina naitwa Isaya Olepose Laizer na nimekuja mbele yenu leo kuzungumzia mambo yanayoendelea hapa nyumbani Tanzania ambayo kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana. Lakini leo nahitaji kwenda kwenye taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kuhusu kwamba kuna wahamiaji waliopo nchini. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie polisi la Tanzania, tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya udhaifu ya jeshi la polisi. Tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya udhaifu wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi lililoshindwa kufanya kazi yake, kulinda raia na mali zao, kulinda na kudhibiti utekaji na kuwakamata au na kuwachunguza nani alikuwa akiteka watu. Jeshi la polisi ambayo kiongozi wa upinzani anaweza akashambuliwa risasi wasitoe majibu yoyote kwa mujibu ya kile wao wanachokiita intelijensia. Leo wanasema wana intelijensia iliyoonyesha kwamba kuna watu ambayo wako kwenye mikoa mbalimbali ambayo si wa Tanzania. Lakini ukisikiliza hizo mikoa alizozitaja huyu bwana wa polisi ni zile mikoa ambazo zimetokea vurugu. Wanataka kuchukua hii hali iwe kwamba walioandamana au zile mikoa zilizoandamana kulikuwa na wahamiaji haramu. Kwa nini ni sasa? Maswali ya kujiuliza, kwa nini ni sasa wanasema hivyo? Watu sio wajinga. Mimi nataka niwaambie jeshi la polisi Tanzania, simamisheni huu ujinga, ni kitu kibaya sana. Tumeshafika mwisho, mlitufikisha hapa nyie. Sasa hivi bado mnaendesha propaganda. Mmeshaendesha serikali ya Samia sana kwa propaganda za kijinga kabisa, usiokuwa na maana. Yaani sielewi, lakini kuna namna ambayo mliendesha hii serikali kwa kupotosha mambo mengi na kumpa labda Samia vitu ambavyo sio uhalisia. Na ni sio mara ya kwanza jeshi la polisi kuhusisha watu wanaodai haki na uhamiaji haramu. Si mara ya kwanza. Ni mara nyingi sana jambo likitokea watu wanapinga kitu fulani, wao sio raia, wao sio nini, wao watu wasiotakia mema taifa letu. Nyie ndio mnatakia mema taifa letu, wakati nyie ndio wavurugaji wa taifa hili. Yaani actually nyie ndio mnavuruga, nyie ndio mmetufikisha hapa tulipo. Kama kuna chombo kinachotakiwa kulaumiwa kwa 99% au 100 ni jeshi la polisi kwa kutufikisha hapa tulipo. Ni jeshi iliyokosa fikra, iliyokosa ile uwezo ya upelelezi, ya ueledi. Kila kitu ni kulazimisha, kubandika, kufanya nini. Mnatumia hisia kujaji vitu ambavyo havipo. Watu wa Ngorongoro walikuwa wanapiga kelele kuhusu siku ya miti 1500. Watu wa Loliondo karibia wote walikamatwa wakaita ni wahamiaji na wakapelekwa kwenye ofisi ya uhamiaji. Lakini wakati amani upo, wale watu wanapiga kura, wale watu ni Watanzania, wanapata kila kitu, wanapata misaada yote na wanashiriki maendeleo ya ujenzi wa taifa. Wakishadai haki zao ni wahamiaji haramu. Stop this issue. Sio sawa kwenye taifa letu. Hatuhitaji hii kitu kabisa. Acheni vitu ambavyo haviingii kwenye akili. Hii hali, hii propaganda mnaokuja nao sasa hivi haitusaidii kwa wakati tulionayo. Watu wamejifungia ndani, tuko ndani kama kuku. Nyie mnakuja kuongea vitu vya hovyo tena. Si sawa. Simamisheni huu ujinga. Tumieni akili. Acheni kutumia hisia kujaji. Mmewakamata watu wa Loliondo. Ehe, mmeshawahi kutuambia ni wahamiaji haramu wangapi mliowakamata wakathibitika? Kuna kipindi watu wa Kigoma waliandamana wakakamatwa kwa sababu tu wako karibu na mipaka. Kule Songwe, kule Mbeya, kule Mbeya, Ruvuma, Kila siku watu wanakamatwa wakishadai haki zao za msingi eti ni wahamiaji haramu. Tunataka tuwaambie polisi Tanzania, nyie ndio mnaenda kufikisha hili taifa sehemu isiyokalika, kwa sababu nyie ni kikundi kilichokosa fikra. Mnabebwa kuingizwa kwenye jeshi la polisi bila uweledi, bila kuwa na utaalamu ya kuweza kufanya upelelezi wa kweli bila kuathiri haki za watu. Badala yake mmekuwa watu wa hovyo wasioweza yani hata upelelezi ambaye mtu wa kawaida anaweza kafanya na akajua hii issue iko hivi. Mnafanya vitu vya hovyo. Mnatokea kwenye vyombo vya habari mnaongea vitu vya hovyo. Mnafikiri hatuna details zenu kwamba hizi vitu kila wakati mnacheza drama hizi tu pale ambapo watu wanadai haki zao. Ni Watanzania ndio wanadai haki zao. Kama mtakuja kuniita mimi mhamiaji niiteni. Lakini ni Watanzania ndio wanadai haki zao. Hakuna mhamiaji haramu aliyopo Tanzania. Simamisheni drama. Sio wakati huu. Acheni kucheza drama ya kuifikisha kwenye taifa sehemu mbaya ambayo haihitajiki kwa sasa. Watu wanataka kutafuta namna ya kunusuru taifa liwe salama, ambalo mmeshafikisha sehemu pabaya. Mnaendesha tena propaganda za chuki ili muendelee kutengeneza taharuki na watu kuendelea kuumia zaidi. Mtu utakayeenda kumkamata na kumsingizia kwamba ni Mburundi au Mzambia au Mkenya au nani kwa sasa, na si kweli, unaenda kumsingizia tu kwa sababu labda wameamka kudai haki zao za msingi. Ndugu zangu, hasira ndio inaendelea kujengeka zaidi. Lakini mimi niseme kitu kimoja, na hiyo taarifa ninayo. Polisi wanatumia mabalozi wa mitaa ambayo ni makada wa Chama cha Mapinduzi kufanya mapping, kujua kwamba fulani waga sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo yeye akahusishwa moja kwa moja na maandamano. Nani aliyowaambia maandamano ya jana ilikuwa maandamano ya Chadema? Kwa nini mnawakamata mnafanya mapping? Wakati wa kukamata watu mnafanya mapping, mnaenda kwenye kijiji eti huyu huaga haungi CCM mkono. Nani aliyowaambia Chadema ndio waliratibu maandamano? Simamisheni huu ujinga mnayotaka kuingiza taifa letu kwenye hali ambayo sio. Mimi nimeshasema tutasema haki kwa sababu haki huponya taifa. Tutasema haki kwa sababu haki ndio tunda la amani. Lakini kamwe hatutakubali amani itakayolazimishwa kwa mtu wa bunduki. Mnaweza mkatupiga mkatuumiza, tukanyamaza kwa sababu ya kuwaogopa, kwa sababu ya kuwaheshimu, ya kuwaogopa, lakini ya kuogopa mauaji, lakini si kwa sababu tuna amani na si kwa sababu tunawaheshimu. Heshima huwa hailazimishwi na amani huwa hailazimishwi. Amani automatically huwa inakuja ndani ya moyo wa mtu baada ya kuridhika na ile kitu alichofanyiwa. Na mimi nasema hivi, polisi mnapotulazimisha wanaosema kwa kutetea haki hawataisha. Eleweni hii pointi yangu. Mimi nawaambia kila siku, Farao alikuwa na jeshi na alikuwa na mtutu wa bunduki kama mlionayo nyie. Yesu hakuwa na bunduki, lakini alibaki kutetea haki mpaka siku anasulubiwa msalabani. Leo Samia ndio Farao, sisi ndio tuko upande wa Yesu. Na nimesema nyie ndio Farao, pambaneni. Na hakuna siku ambaye kanisa limeshawahi kuungana na shetani, licha ya kuwa shetani yuko duniani na inatumia watu vibaya kama inavyowatumia nyie kufanya mambo mabaya, lakini kanisa halijawahi kusarenda. Hata leo raundi hii hatutasarenda, tutaendelea kuwapinga mpaka pale ambapo mtasema ndiyo, hapa tumekosea. Sio aibu kuponya taifa kwa kunyenyekea. Kuweka kiburi kwenye taifa letu kwa sababu ya mishahara yenu ni kitu kibaya sana. Wacheni ulafi, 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 ulafi wa madaraka, ulafi. Bado sasa hivi mnacheza drama tena. Yaani badala ya kurudi na kutumia akili kwamba je, watu wamereact, mnafanya drama. Hatujapenda na hatujafurahi. Na mtaona hatujafurahi.
Asanteni sana.